Mama, mimi wasiwasi wangu ni kwamba wanaume wasichukue hili swala la kwamba majukumu yameongezeka, ati watoto wamekuja, tufaa tufanye uwekezaji, tu invest huku na kule. Wasichukulie ile kama excuse ya kwamba sitamfanyia mimi. Manake kuna hatari ya kwamba mwanamke akose kuona, akose kufahamu kwamba huyu mume hampendi tena, kwa kisingizio cha kwamba majukumu yamefika na kwamba sitamfanyia vile nilivyokuwa namfanyia. Manake pale kama mimi kama mwanamke nitachukulia kwamba oh, ni majukumu ndio yameongezeka, ndio maana mume wangu siku hizi hanifanyii hivi na hivi. Kuna hatari kwamba naweza kuwa nadanganywa, naweza kuwa hata hanipendi tena, nipo tu pale kama sanamu, lakini hata hisia hazipo tena. Sasa ndo sisi tunataka kusema hivi, twajua kwamba majukumu yapo, lakini usiache kabisa yale uliokuwa ukinifanyia hapo awali, usiwache kabisa. Kupungua yatapungua na nitaelewa. Maanake utasema kama nilikuwa na kununulia wewe, watoto pia wankuja nao nafaa niwatengenezee. Kama nilikuwa na kushughulikia, kama nilikuwa tuenda out sana sana na wewe, watoto wankuja pia nao wanataka wafanywe, nitaelewa. Lakini usiwache mama, pale tunaposema isiwachwe.